Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu, ndugu wa Kiislamu ambao tunatufuatilia katika chaneli hii. Leo nimebahatika kumtembelea Shahidi katika msikiti huu. Inshallah kuna swali ambalo kwamba nimepanga nimuulize. Shahidi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za nyumbani?
Alhamdulillah, sijui wewe.
Habari za maisha?
Alhamdulillah.
Asante Shahidi kwa kusalimiana vizuri mimi na wewe, ila nina swali moja nataka nikuulize ili kupata faida ndugu ambao wanatutazama katika chaneli hii. Je, kuna hasara gani au kuna hasara gani ambazo mtu anazipata kuto kumswalia Mtume, au ni madhara gani anayopata mtu ambaye hapendi kumswalia Mtume?
Kwanza namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Niingie moja kwa moja katika swali lako ulioniuliza kwamba je, ni madhara gani au ni kuna hasara gani ambayo atakayepata mtu ambaye hataki kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna hasara ya kwanza ni ile Mtume Muhammad mwenyewe aliposema rahimallah, anasema rahima anfun, ameangamia, manake kuangukia pua. Kuangukia pua manake ni ameangamia mtu ambaye nitakapotajwa mbele yake kisha asiniswalie. Mtume anasema mtu ambaye nikitajwa mbele yake Mtume Muhammad asiponiswalia akisema sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema huyu ameangamia, manake ameangukia pua yake. Kwa katika hasara kubwa ambayo mtu hamswalii Mtume, Mtume anasema rahima anfun, ameangamia, yani ameangukia pua mtu ambaye nitakapotajwa mbele yake kisha asiniswalie. Na kuna watu ambao wanapenda kumswalia Mtume lakini wanaghafilika. Pengine Mtume katajwa lakini yeye kaghafilika, kasahau kumswalia Mtume, na hali ya kuwa kawaida yake ni kumswalia Mtume kila siku. Huyu atakuwa hajapata hasara na atakuwa hajaingia katika madhambi. Aliyeingia katika makosa ni yule ambaye anajua sasa hivi anatajwa Mtume na ana uhakika kwamba nikimswalia Mtume mara moja napata daraja kadhaa, lakini hafanyi kwa kibri, kwa sababu anafikiri kama jambo hili ni halifai, lakini yeye mwenyewe anajua kwamba Mtume akitajwa mbele yake asipomswalia basi atakuwa ameangamia. Kwa huyu naye atakuwa ameingia katika makosa atakapokuwa katajwa Mtume kisha asimswalie kwa makusudi.
Inshallah tunashukuru Shahidi kutupa madhara ambayo anayapata mtu alikuwa hapendi kumswalia Mtume. Kwa hiyo inshallah kwa kutufahamisha juu ya jambo hilo, inshallah tutakutana kipindi chingine ambacho tutakapo Mungu atakapotuafikisha inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh.